Suspense, everyone. Let's hear George Weah.
The 2024 Ballon d'Or French football winner is Rodri.
Wesh! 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 Ils l'ont donné à Rodri. Ils ont donné le ballon d'or à Rodri. Tu mens. Wesh! Oh la dinguerie. Wesh!
Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ni ubaguzi wa rangi kwa kijana mdogo kabisa, kijana machachari Vinicius Junior kushindwa kupata tuzo ya mchezaji bora wa dunia ambazo zimeweza kutolewa na mshindi ameweza kutangazwa kuwa Rodri. Huyu ni midfield wa klabu ya Manchester City, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Spain. Hasa baada ya tuzo hizo kuweza kutolewa, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana. Nimekuwekea video clip hapo mwanzoni zikionyesha namna ambavyo hata wazungu wenyewe tu wanalalamika, wanaona kabisa kwamba Rodri hakustahili. Wewe pia una nafasi ya kuniambia kwenye sehemu ya comment ikiwa ndio unaamini kabisa kwamba Vinicius Junior alistahili kuwa mchezaji bora duniani kwa mwaka 2024. Na nikwambie tu kwamba Rodri kaweza kuisaidia Man City kuweza kubeba ubingwa wa pale EPL, lakini pia kuisaidia timu yake ya Spain kuchukua Euro mwaka 2024. Hasa kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na tuzo hizi ambazo zimeweza kutolewa. Mchezaji bora alikuwepo pale Bellingham, lakini pia Vinicius Junior, lakini pia alikuwepo Rodri. Umeona watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na tuzo hii. Wengine wanasema kwamba basi bora hata wangempa Bellingham kama ni kiungo bora, kwa sababu Rodri ni kiungo, lakini ukitizama namba za Bellingham zimekuwa bora zaidi kuliko hata namba za Rodri. Kwa hiyo kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana, lakini wengi wameenda mbali kabisa wakasema kwamba huu ni ubaguzi wa rangi, yani kwa sababu ya rangi ya Vinicius Junior ndio imesababisha asiweze kupewa tuzo ya mchezaji bora duniani. Kumekuwa kuna maneno mengi sana na kumekuwa kuna mijadala mingi sana, lakini pia lingine limekuwa likihusishwa na kile ambacho kinasemwa kwamba eti kuna mgogoro kati ya timu ya Real Madrid, lakini pia na hiki ambacho kimeenda kufanywa na waandaaji wa tuzo hizi za Ballon d'Or. Kumekuwa kuna mgogoro mkubwa sana na ndio umesababisha Vini JR asiweze kuchukua tuzo hiyo. Kiukweli video nyingi ambazo nimeweza kuziona, watu wengi wamekuwa wakilalamika, hawaelewi kwa nini Rodri kapewa hiyo tuzo, yani hakustahili. Na wengine wanasema kwamba ni tuzo ya upendeleo, yani ni tuzo tu ambayo basi wameamua tu kumpa kwa sababu ya kile ambacho wenyewe wameona bora wampe Rodri kuliko kumpa Vini. Lakini pia kuna watu kama kina Foden ambao wameweza kufanya vizuri sana, kama nilivyokuambia hapo awali, kina Bellingham wameweza kufanya vizuri sana, kina Vini wameweza kufanya vizuri sana, na kwa asilimia kubwa sana watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Vinicius Junior ataweza kuichukua hiyo tuzo. Lakini baada tu ya kutangazwa, nimeona wazungu namna ambavyo hawajaamini, yani like ni nini hiki ambacho kimeweza kutokea, yani Rodri na tuzo bora ya mchezaji bora duniani kivipi yani? Kipengele hiko kimekuwa kina mijadala mingi, na tuko hapa kupitia baadhi ya comments za mastaa mbalimbali wa wachezaji wa mpira akiwemo Zinedine Zidane, naye pia ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutolewa kwenye hizo tuzo, na watu wakawa wanasema haya tu ni maoni ya watu mbalimbali, lakini tuzo tayari ishatolewa. Zinedine Zidane pia naye hajafurahishwa kabisa na tuzo hiyo kupewa Rodri. Lakini pia tumeona Neymar JR naye aliweza kuzungumza. Unajua, moja kati ya kitu ambacho kiliweza kutokea, kama unakumbuka, Vinicius JR Junior alifunga hat-trick ya kuvutia Dhidi ya Borussia Dortmund kwenye ligi ya mabingwa siku ya Jumanne na kuisaidia timu yake kutoka 2-0 mpaka kushinda goli 5-2 Santiago Bernabeu. Kwa hiyo ni moja kati ya story pia ilikuwa ni kubwa sana, na watu wengi sana walikuwa wanazungumza kwamba angeweza kupanga muda wake bora zaidi wa kutoa tuzo ya Ballon d'Or ambayo inachukuliwa kuwa kombe la hadhi kubwa zaidi katika kandanda inayotarajiwa kutolewa Jumatatu ambayo imeshatolewa sasa. Watu wengi walikuwa wanampa ukubwa sana, na hata kocha Carlo Ancelotti aliweza kusema kwamba alimuita Vinicius Jr muhusika wa ajabu na kusisitiza kwamba atashinda Ballon d'Or kutokana na mchezo wake msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wengi sana walikuwa na matumaini kwamba Vini ataweza kuichukua hiyo tuzo, lakini pia watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kwa kile ambacho Vini ameweza kukifanya msimu uliopita na msimu huu, basi atakuwa bingwa kwenye hizo tuzo. Lakini pia baada ya Real Madrid kujua kabisa kwamba hakuna mchezaji wao yoyote ambaye ameshinda, basi wenyewe walisema hawawezi kwenda. Rodri ana miaka 28, na tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ni Spanish, lakini pia baada ya kushinda hiyo tuzo kumekuwa kuna stories nyingi sana na kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mjadala mzima huu wa Real Madrid kukosa tuzo hiyo, ingawa amepewa tuzo ya club bora, lakini pia Carlo Ancelotti amepewa kama kocha bora. Umeona vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa zaidi ni ubaguzi wa rangi. Mimi na wewe pia tuna mengi ya kuzungumza hapa kuhusiana na hiko ambacho kimeweza kuzungumzwa na watu mbalimbali, wadau, mashabiki ambao wamekuwa ni mashabiki kindakindaki wa mpira ambao wapo huko barani Ulaya, wameweza kuzungumza kuhusiana na tuzo hiyo kuweza kutolewa kwamba imekuwa ni tuzo ya kibinafsi kabisa. Niko na mdau hapa naye pia atazungumza yale ambayo alikuwa anayazungumza kuhusiana na tuzo hizo za Ballon d'Or.